Tunarusha makofi kwa ajili ya uwepo wa Bwana. Makofi kwa ajili ya uwepo wa Bwana.
Mpona présence ya Nkolo.
Amen. Tunasema rusha makofi juu ya Kristo.
Tolobi bwaka maboko mpona Yesu.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Bakisa maboko mpona Yesu.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Bakisa maboko mpona Yesu.
Rusha makofi. Naona mtu mmoja hajajaa makofi.
Bwaka lisusu maboko, maboko koleka wana.
Ongeza makofi kwa Yesu. Mtu mmoja wa imani aseme amen.
Moto ya kondima loba amen.
Mtu wa imani aseme amen.
Moto ya kondima loba amen na makasi.
Sema haleluya.
Loba aleluya.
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 Rusha makofi kwa Yesu.
Bwaka maboko mpona Yesu.
Mtu mmoja aseme amen.
Moto moko aloba amen.
Nasikia uwepo katikati yetu.
Nasentir présence ya Nzambe katikati.
Niko naamini siku ya leo
Naza na kondima ke mokolo na lelo
utatoka hapa na muujiza.
okobima awa na miracle.
Utatoka hapa umebarikiwa.
Nalobi okobima awa opambolami.
Utatoka hapa Bwana amechange maisha yako.
Okobima awa Nzambe bomoi na yo.
Kama unaamini kile kitu, rusha makofi.
Soki ondimi, bwaka maboko mpo na Yesu.
Mtu mmoja aseme amen.
Motu moko aloba amen. Ngolu ya Kristo
Ifuatane na maisha yenu.
elandama na bomoi na bino.
Chochote mnakihitaji, Bwana watendee nacho.
Nyonso boza nango bosenga, Nkolo asalela bino yango.
Rusha makofi kwa Kristo.
Tise maboko mpo na Yesu.
Kama unaamini vile, sema amen.
Soki ondimi, loba amen ya bien.
Sema haleluya.
Loba aleluya.
Nashukuru moderateur. Kristo wa Jonas amekukokota.
Me Kristo ya Jonas abendi yo.
Mungu akubambone.
Nzambe apambola yo ete.
Sema haleluya.
Loba aleluya.
Salimia voisin, mwambie hivi.
Pesa voisin mbote, yebisa ye boye.
Haviko vya bie kweli?
Eske eza makambo ya bien te mpenza? Eza makambo
Ili tuingie katika baraka.
po tokɔta na kati ya mapamboli.
Na ninaamini pamoja na Roho Mtakatifu
Naza na kondima ensemble na Saint Esprit tokopambolama lelo.
tutabarikiwa leo. Haleluya.
Amen.
Hautakuja jinsi ulikuja.
Okoya te, okozonga te ndenge oya.
Utatoka hapa na changement
Okobima awa na changement ya bomoi na yo.
ya maisha yako, sababu wote waliokuja kwa Kristo.
Ah, c'est profond.
Haleluya.
Amen.
Tusimame tuheshimu neno la Mungu.
Totelema to respecte liloba na Nzambe.
Nilikwambia kama
Na pokwa
tufike tena tujienjoy,
toya lisusu tozosepela,
tukule nyama choma.
tolia nyama kotumba.
Siwezi sahau ile kope.
Nakobosana kope wana te.
Nyama choma ni ya kwanza.
Mosuni ya kotumba pene nde ya liboso.
Kamata Injili ya Marko
Zwa évangile selon Marc.
sura 5, mke mmoja
Mwenye kutoka damu
mwenye kutoka damu
muda wa miaka 12
muda wa miaka 12.
na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu,
Huyu mama akateswa na magonjwa kwa mikono ya madokta.
amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo,
Huyu mama akafanya dépense kwa vitu alivyokuwa navyo kwa ajili ya magonjwa aliyokuwa nayo.
kusimfae hata kidogo,
Hakupata matibabu.
bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Hali yake ilizidi kuwa mbaya sana.
Aliposikia habari za Yesu,
Lakini aliposikiza habari za Kristo,
alipita katika makutano kwa nyuma,
mama akapita katika makutano kwa nyuma,
akaligusa vazi lake,
akaligusa vazi la Kristo.
maana alisema, nikigusa mavazi yake tu
Alisema hivi, nikigusa mavazi yake tu nitapona.
nitapona. Neno la Bwana. Amen.
Amen. Kamata Waebrania 11.
Hébreux chapitre 11.
Waebrania 11 mstari wa kwanza.
Tunaweza niambilie voisin, tumpe mhubiri masikio na macho.
Yebiselanga voisin, topesa motei miso na matoi.
Haleluya.
Amen.
Nataka niende nikubariki na mistari kidogo.
Nalingaki napambola na baverse moke.
Utabarikiwa leo.
Okopambolama lelo.
Tingiza voisin, mwambie leo utabarikiwa.
Ningisa voisin, yebisa lelo opambolama.
Haleluya.
Amen.
Tulianza siku ya pili
Tobandaki en mardi.
na thème inasema
Thème elobi
la puissance de la foi,
nguvu ya imani.
La puissance de la foi.
Nguvu ya imani.
Tukasema imani ni nini?
Tolobaki kondima eza nini?
Waibrania anasema kwa kitabu cha Waibrania,
Ah, na Hébreux balobi boye.
anasema Paulo, imani ni kuwa na uhakika.
Alobi Paulo, kondima eza kozala na ferme assurance.
Sema haleluya, sema haleluya, rusha makofi kwa Yesu.
Loba alleluya. Loba alleluya. Sokise maboko mpo na Yesu.
Sasa nataka nikupe pointi nitaongelea leo,
Sikoyo nalingi napesa yo point oyo nakosololela lelo.
imani inayopanda ngazi.
Kondima oyo ematisami ba dimension.
Ambia voisin, leo tutasikia imani inayopanda level,
Yebisa lelo tokoyoka kondima oyo emati ba level, ba dimension.
imani inayopanda ngazi,
Kondima oyo emata niveau.
imani inayopanda ngazi. Mtu wa imani ya kupanda
Moto akondima ya likolo
haonake watu wa chini, paske niveau yake ni ya juu.
amonaka bato na se te, po niveau na ye eza ya likolo.
Ukitembea na mtu wa niveau ya chini hautafika kwenye kunaenda.
Soki otamboli na moto ya niveau okokoma te esika ozokende.
Ukitembea na mtu wa juu utafika kwa viwango vya juu.
Soki otamboli na moto ya niveau likolo, okokoma mpenza na niveau ya likolo.
Nanyosha mkono wangu juu.
Yango wana matisi loboko na ngai likolo.
Bwana akuweke juu ya mataifa, Bwana akuweke juu ya mataifa, kwa sababu hauko mtu wa chini, uko mtu wa juu.
Nzambe atia likolo ya nation. Nzambe atia likolo ya nation. Po oza moto na se te, oza moto na likolo.
Rusha makofi kwa Yesu.
Sokise maboko mpo na Jésus.
Na mwanamke mmoja
Na mwana mwasi moko
aliyekuwa akitoka damu,
azalaki azosopa na makila
na mwanamke mmoja.
Na mwana mwasi moko.
Nikiingia kiufunuo ya hili neno,
Soki nakoti na révélation ya liloba, chapitre oyo
hii chapitre haikukuwa ya huyu mama,
ezalaki ya mama oyo te, mais mama oyo amibimisi na kati ya chapitre oyo.
lakini huyu mama akajichomeka mwa hii chapitre. Ukisoma Marko 5 mlango wa kwanza utakuta hii chapitre haiko ya huyu mama.
Soki otangi Marc 5 verset premier, okokutaka chapitre oyo eza ya mama oyo te.
Palikuwa bwana mmoja
Ezalaki na moto moko
aliishi katika nchi ya Wagerasi.
fou.
Yesu akamtokea akamponya magonjwa yake.
Yesu abimeli ye, abikisi ye maladi na ye.
Baba aliitwa Yairo,
Papa abengami na Jairus,
alikuwa na kijana wake mmoja.
azalaki na jeune na ye, jeune oyo akufi.
Ule kijana kafa. 25.
25 sikoyo.
Bible inasema na mwanamke mmoja.
Bible eza koloba na mwana mwasi moko.
Kwenye tumetoka chapitre ya kwanza,
Place tobimi na premier verset, verset ya liboso
verse ya kwanza kufika verse ya 25,
ti kokóma na verset 25,
utakutana hii chapitre haiko ya huyu mama, lakini huyu mama akajichomeka mu chapitre ambayo haiko yake.
okokutaka chapitre eza ya mama oyo te, mais mama oyo amikotisi
Ngoja muda wako, paske muda yako wa huyu
kozela ngonga na yo te, po ete ngonga na yo oyebi ngonga nango te.
muda haina rangi, muda haina rangi,
Ah, ngonga eza na couleur te,
lakini mtu akiinuliwa mbele yako,
mais moto soki atombami liboso na yo,
jichomeke mwenye neema yake,
mikotisa na kati ya ngolu na ye,
na wewe neema yako itatajwa.
na yo mpe ngolu na yo bakotanga yango.
Joseph
Joseph
haiko roi, haiko ministre, lakini ndoto yake haikumpandisha cheo,
aza roi te, aza ministre te, mais ndoto na ye ematisaki ye dimension.
lakini ndoto ya Farao ikainua Josefu.
Mais ndoto ya Pharaon nde etombolaki Joseph.
Neema ya Josefu haikumupa nafasi, lakini ndoto ya Farao juu ilikuwa ndoto ya juu, alikuwa mtu mkubwa.
Ngolu ya Joseph epesaki ye ngolu te, mais ndoto ya Pharaon po ezalaki ndoto ya likolo, azalaki moto monene.
Ndoto ya Josefu ikapata nafasi.
Ndoto ya Joseph
Jikaze, ujichomeke baraka
s'efforce omikotisa na kati ya mapamboli na ngai, kolekela mapamboli na yo mpo kotombwama.
kupitia baraka ya na utainuliwa.
Tika lolendo,
Tika lolendo kabisa,
acha kiburi,
tika lolendo.
tika lolendo.
Mmoja seme amen.
Moto moko aloba amen.
Huyu mama anatoka damu,
Mama oyo abimi makila,
kutoka toka damu.
Kobimabima makila eza maladi, mais kobima makila eza normal, Eza normal.
ni magonjwa, mekutoka damu ni kawaida, ni kawaida. Mais ikiexagérer ni magonjwa.
Mais soki exagéré Ekomi maladi.
Bible nasema toka toka damu,
Azalaki kobimabima makila, mpe maladi na ye oyo
na hii magonjwa yake ilikamata miaka 12.
Ezwaki 12 ans.
Mais wewe problème yako ni ya ina, mais unaanza yama,
Mais problème na yo eza ya une année, mais okoma ogangaganga, Oyo Nzambe atiki nga.
oh, Mungu ameniacha. Mama kasikia information,
Mama yoki information, Satana abeta yo nyonso, Mais atikela yo matoi.
shetani akupige yote, akuachie masikio. Masikio ni Saint-Esprit aliye ndani yako.
Matoi eza Saint Esprit Oyo aza kati na yo.
Akipiga miguu haina shida, Akikuachia masikio
Ah, soki abeti makolo, problème eza te. Mais soki atikeli yo matoi ya koyoka liloba Nzambe, Okopambolama.
ya kusikia neno la Mungu, utabarikiwa. Akamwachia masikio,
Atikeli ye matoi.
Mama akasikia information
Mama yoki information ke Jésus
kwamba Yesu iko na ponya wagonjwa.
Azobikisa maladi.
Mama akajikuta amefanya gharama, hakupata matibabu.
Mama mikuti asali mpenza Asali mpenza sacrifice ya kozwa traitement.
Mama akasema, hivi hao wameshindwa.
Mama alobi,
Mtu mmoja aseme amen.
Moto moko aloba amen.
Esther haiko belle, hana taille, hana beauté, mais iko na imani inayopanda ngazi.
Esther aza kitoko te, aza na taille te, aza beauté te, mais aza na kondima Oyo emati niveau.
Sana ingizwa munyumba ya kifalme, dada Esther akaambia Hegai hivi,
Ntango bakotisi ye na kati ya ndako ya roi, sœur Esther Ayebisi Hegai boye: Hegai,
Hegai, usinipatie vipodozi,
kopesa ngai baproduit te,
unipe tu marago,
pesa ngai kaka etoko,
unipe mafuta ya bei,
pesa ngai mafuta ya cher,
unionyeshe douche na unipe chambre yangu.
olakisa nga douche, Opesa nga mpe chambre na ngai.
Hivyo tu.
Esili wana.
Akamwambia kwa nini?
Ayebisi mpona nini?
Akamwambia hivi, level yangu na level ya hawa haiko sawa.
Ayebisi boye: niveau na nga na niveau ya awa Eza niveau moko.
Tukiingia mkanisa tusifanane, tufanane.
Soki tokoti na église, tokokanaka te, Mikokisana, mikokai.
Marushane, dada Marushane,
C'est Marushane.
Marushane.
Marushane. Kondima na nga emati niveau.
imepanda viwango, Inasema ya kwamba itanipatia bwana boga.
Boye Ekopesanga mobali kitoko.
Esclave wa réputation yako, wa esclave wa conscience.
Ozalaka esclave ya réputation na yo, Zala esclave Ah, ya conscience na yo. Ah, ah, c'est profond. Ah.
Patia Yesu makofi.
Pesa Yesu maboko, maboko ya bien.
Ambia voisin, hata watu wanakuongea
Yebisa voisin boye: ata bato baoloba yo, bayebi futur na yo te, Bayebi nde passé kaka.
hawajue futur yako, wanajua passé yako. Ulikuwa kabaraka, ulikuwa kamwizi, ulikuwa kamchawi, Kumbe historia ikabadilika, wakaona futur yako.
Ozalaki ndumba, ozalaki moyibi, ozalaki ndoki. Toka nde histoire echanger page, Futur na yo eza Yesu ye moko.
Yesu mwenyewe, Nyosha mkono wangu juu, kila aliyesema mabaya juu yako atakapoona futur yako atasema hakika huyu jamaa iko na
Nyonso alobaki mabe akomona futur na yo, aloba ya solo, Ah, papa oyo aza na Nzambe. Holy Voice, toza na Nzambe.
Sikia,
Ah, nale
muale, watu hawatakuelewa.
Bato bakososola yo te.
Tuko marque marque.
Mpo oza marque marque.
Leo tunajiuliza ni Marusha ne
Lelo tozomituna, eza
ama haiko Marusha?
Toloba amen.
Kuna vitu viwili,
Eza na biloko mibale.
Kuna kugusa na kupapasa.
Eza na kosimba Na ko
Kupapasa.
Yo bien.
Utabakia mkoma,
Okotikala na koma.
Utabakia mkoma.
Okotikala na koma.
Uko na mwaza kila wakati.
Ozokanisa ye ntango nyonso, ntango nyonso.
My baby, my sweetie, my watermelon,
My sweetie, my chambre, my